Amesema na kama, hebu ongea na Gaucho.
Nani?
Afabu.
So nilikuwa nikuje Ruaraka. Lakini nyinyi mnajua mambo ya Ruaraka.
Tunajua.
Ruaraka si mahali utaingia tu vizuri. Kutoka sasa itakuwa kama Mombasa.
President nilishajenga huko. Huko nilijenga,
Shida ya Ruaraka, kila mtu ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi. Hiyo kiongozi sijui wa wapi wa wapi, kitambo toke ni noma. But nataka nipange. That's why nilikuwa nataka kumeet na nyinyi nje kwanza, tupange then nikuje. Si ndio?
Kweli komanda.
So mimi nawaheshimu sana watu wa Ruaraka, tumesaidiana na nyinyi sana ikiongozwa na kina Chadi, Edu, nani Diblo. Nawaheshimu sana. So nataka nipange na Diblo, tukimaliza nini nipange nikuje huko, mniingize huko kama nita make sure kwamba security iko sawa.
Unadhania ni toolbox unashika. Kwani ni toolbox?
Na unajua mimi
Kwani ni toolbox? Unatafuta tools za kugonga kia huyo.
alafu unajua kitu iko, nataka mtulie nani? Kitu iko ni hii, mimi nimetoka huko. Yes, nilitoka coach. Hiyo kitu wewe mjuangi. Mimi nilitoka coach. Nilikuwa nakaa pale Kisumu ndogo karibu sasa hii ni Kogalo, hiyo karibu na hiyo bar Kogalo. Nilikuwa nakaa na kina Sami Kibao, Onyi. Nilikuwa nafanya kwa video ya Dinos. Kama ulisikia video ya Dinos ambao sasa hii ni shule. Then nikakuja Kaloleni, then sasa huko ndio sasa nika grow kabisa huko. So mimi natakanga ile kitu nimepata kidogo na share na nyinyi. Ile kitu iko nataka utulie, sawa? Kitu nataka kwenyu, please tukueni na umoja. Hii story ya kusumbuana sijui youth for youth, nani mkubwa, nani si mkubwa, nani mdogo, nani si mdogo, haiwezi tusaidia. Si ni kweli? Tupiganieni pesa, si yetu jina na ukubwa yenye haina kichwa. Ya pili, mimi naomba vijana, please tusitumike tupigane sisi wenyewe.
Ni kweli.
Unaona? Hao watu wanatutumia, anakupea ngiri 5 ama anakutoa ngiri 10 ya soso. Alafu anasema mfuate kama umeangu kwa gari, unapewa hii ule best kama anakufuata anafikiri umepewa ngiri so, kumbe ni ngiri 10 ya soso. Wewe mwenyewe unapigwa mpaka simu yako inafanya nini? Inaenda. Lazima tuchanuke kwa hao watu. Na mimi sijui kiti gani nitatafuta, lakini iko kiti nitatafuta. But lazima niangalie body language ya Raila Odinga. Si ndio?
Iko sawa, iko sawa.
Kwa saa hii tuna support broad based government, si ndio?
Government.
Yeah.
But the same time tunawaomba ya kwamba wa make sure ya kwamba vijana wengi wa vijana wetu wasiuliwe kama tuko hapo ndani. Si ndio?
Hiyo iko sawa.
Tunataka huyu kijana ambaye aliuliwa, tunataka tujue aliuliwa na kina nani na ni kwa sababu gani aliuliwa.
Kweli president.
Ndio?
Mapema mapema.
Na tunajua hizo mauaji hii inaonekana imekuwa kwa police station. Sisi kama vijana wa ghetto tunauliwa wengi daily. Tunataka maaskari wa avoid kuwa vijana kila siku. Hakuna kijana anaweza tamani kufanya mabaya kama ameshiba. Si ndio?
Kweli.
Hakuna kijana anaweza tamani kufanya mabaya kama ameshiba. So mimi ningeomba Baba Raila Odinga na watu wetu ambayo tuko nayo kwa party ya kwamba wa protect right ya watu, ya kwamba to make sure ya kwamba tumejua kifo na iko vitu vifo mingi ambazo zinafanyika slum.
Bas.
Ni vile tu wazazi wetu hawana uwezo ya kukuja kwa TV, wawache kuua vijana kiolela, si ndio? Sama kama kijana ambaye ana blog tu ndiye ameuliwa, na ule kijana ambaye anatafuta pesa yake pale kando atafanywa nini? So mimi naomba nyinyi vijana tushikane, tushukue kitu moja, tuone vile tutatembea pamoja, si ndio? Si ndio?
Tembee pamoja.
Mimi nawaheshimu Diblo na kuheshimu, naheshimu Makelele, Chadi na hao watu wengine. Ule mtu anajiona kwamba hajafika hapo maanisha kwamba eti na mdharau ama simheshimu, na kuheshimu, si ndio? Na mimi pia nikipatana na nyinyi lazima mtoke hapo na kitunguu kidogo.
Kweli kweli president.
Kwa sababu mimi niko
Siku zote.